Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Baba Levo, B Levo Ba fundi manyumba pamoja na Diamond Platnumz na ngoma yake. Ngoma ambayo ameweza kutoa Diamond Platnumz leo, ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi japokuwa walio wengi wameipondea sana. Nimejaribu kupita pita kwenye page tofauti tofauti, walio wengi wanaponda ngoma ni mbaya, ngoma ni mbaya, lakini kwa upande wangu mimi kwa nimesikiliza nikaona ngoma inakuja kabisa, ni ngoma nzuri, ina vibe, inachezeka. Nikawa mpaka naifikiria, yani nilikuwa naifikiria ile video naiangalia, naiona kabisa mpaka video yake. Yaani unajua kuna ngoma fulani uko unasikia, unasikiliza, unaweza kuona mpaka na video yake itakuwa hivi na style ya kucheza ni hii hapa. Kwa hiyo nikasema kwamba Diamond kwa sababu ni mtu ambaye anajua promotion ya muziki, akishaanza kupromote mambo ya challenge, yale challenge si ni nini, unachezaje challenge ile ndio itapeleka ngoma yake viral na watu mtashangaa sana. Yaani ngoma ilikuwa inachukulia poa ndio imekuwa ngoma kubwa hivi. Alafu kwenye upande mwingine ni swala la video. Diamond kwenye video hajawahi kuangusha watu. Diamond kwenye upande wa video huwa anajitahidi sana, anatoa video ambayo ni quality, video ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hicho kitu ndio kitaibeba hii ngoma. Mimi nawaambieni hamtakuja kuamini. Baba Levo amekuja akapoza akasema, we Diamond wewe, wewe Diamond wewe. Mtu angalia kwanza, tusikize kwanza kidogo hicho kipande cha hiyo ngoma afu tuone watu wanasema nini.
Wambie chombo, chombo.
Kama unataka kumsikia Baba Levo akasema kwamba wewe Diamond wewe, wewe. Afu akasema kwamba akacheka sana akamwambia Diamond ameshalimwaga huko YouTube jamani, nendeni mkaangalie, nendeni mkasikilize. Asi ni inabidi watuambie kwenda kwenye Madiza, Spotify, lakini sio kwenda YouTube. YouTube ndio kuangalia video, sio kusikiliza ngoma jamani. Wasema mimi ni team WCB lakini kwa huu mziki hapana bwana ise. Mimi nakataa kabisa, amezingua. Wasema talk to you later, hii ngoma ise sio. Wasema kwamba bosi kazingua she, akaturudisha kwa Mr Nice, kuku kapanda baskeli, nyimbo za kijinga. Yaani Noi Baba Levo kabisa unamsifia kwamba ni ngoma kali. Sema tu kwa sababu ni bosi wako namuogopa, lakini ukweli ni kwamba hii ngoma kazingua mshikaji sana. Wasema bosi kazingua she. Wasema kwamba mikwala yote ile kumbe ngoma nyendo ya hivi, hadi aibu kwa kweli. Wasema kwenye outside ya Konde unachezaje ya Diamond inaingia mara 80 na bado haifiki tu. Yaani kwa kweli mshikaji kashaishiwa. Baba Levo mshaurini basi msanii wenu, kama ni kupumzika pumzike, aendelee tu kufanya investment kwenye biashara zingine, lakini mziki umeshamshinda. Wasema hivi Salamu na Babu Tale bado wanaruhusu hizi kelele ziendelee na inabidi wajiuzulu kwa kweli, sio kwa ukubwa wa Simba hafu wanachia ngoma za hivi. Management ni ya kipumbavu sana, inabidi wachague ngoma ambayo inaeleweka waweze kutoa na sio kuruhusu msanii atoa ngoma ya hivi na nyie mmekaa kimya tu. Wasema hivi Salamu, okay, anasema kama hivi Salamu na Babu Tale nimerudia. Wasema wanaume mnakuaje domo zege kati ya single red tuko, sijapenda. Wasema kwamba Diamond kwa kweli umeni disappoint sana. Si kwa ngoma mbovu kama hii. Wakati mwanzoni tulikuwa tunakuaminia ni mtu ambaye hujawahi kutoa ngoma mbaya. Sasa hivi kila ngoma unaotoa inakuwa na ubaya. Jamani, badilika kaka. Unasema kwamba ni muda sasa wa kuachana East Keys, same melody, ubunifu zilo. Sasa hii nyimbo ina tofauti gani na Baba Lao? Halafu Nasibu naye anataka kutushika matako sasa. Mashabiki zake, shame on you. Management yenyewe imeshindwa kazi. Yaani wote akili ni moja tu. Yaani mimi kwa kweli kwa ngoma hii hata sitoi hata 1% ya kula. Wasema jinsi nyimbo ilivyo mbaya, umeona hadi aibu kuandika caption ndefu za kuimwagia sifa, maana hujui utaanzia wapi. Ni aibu kwa kweli. Yaani Diamond katuaibisha, sio poa. Wasema bwana hapo tumepigwa na kitu kizito sana, ya kawaida sana. Sikutegemea kama Mondi angetoa vishuzi vya hivi. Yaani ngoma ya kijinga sana, sijapenda hata kidogo. Diamond badilika sasa na wasikilize mashabiki zako wanataka nini, na sio unajiamulia we mwenyewe. Kumbuka sisi ndo tunakuweka mjini. Unapofanya vitu bila kuwasikiliza mashabiki unakosea sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu wanaendelea kutoa.
Anasema Baba Levo acha kumshabikia vitu vya, kama ni vitu vya kipuuzi mwambie jamaa kazingua. Kwenye hii ngoma kwa kweli mimi hapana. Wanasema muda wa chawa sasa umeanza, lakini kumbuka hii ngoma hakuna kitu. Wanasema kwamba amenikera, nyimbo hamna humu, hata ya kwako Baba Levo ni kali. Yaani hata ya kwako Baba Levo lotoa ni kali sana. Wanasema kwamba utaniambia nini umma Baba Levo kwa nyimbo mbovu kama hii, hadi mwenyewe unaona aibu maskini. Baba Levo wewe umeudhika, umeuzihaki wimbo wa Diamond kwa kuweka emoji za kucheka. Yaani kiukweli caption inajieleza tu kwamba ngoma haujaipenda. Unasema kwamba mwambie afanye tu biashara, lakini mziki umeshamshinda kaka. Mwambie abadilishe tu system ya maisha, mziki umemshinda, afanye vitu vingine. Huyu mziki umemshinda. Unasema kwamba mwambie okay, narudia, sema kwamba haishtui, haina uzuri wowote, ngoma mbovu, haina ubora wowote, kila kitu kiko zero zero. Wanasema kwa kweli Sadala kwisha bali yake, yani Sadala kaishiwa, hana mbinu tena, nyimbo mbaya, mashairi mabaya. Baba Levo mwambie ukweli, mwambie ukweli, usimfiche. Wanasema mimi nakubali sana, hii ngoma ni hatari, ngoma ya kwetu sisi. Wanasema kwa wale ambao hamjashiba, wenye njaa ndo mnaiona ngoma ni mbaya, lakini sisi ambao tumeshakula hii ngoma ni moto. Wanasema kwamba hapana, mwamba ameshazingua, kashaishiwa kabisa mistari. Wanasema hichi ni nini tena jamani, ndo kile mlichokisema tomorrow, kuna new hit. Ndo hiki kweli kihiti. Jamani, ndo hiki kweli kihiti. Wanasema hakuna nyimbo hapo, lakini bonge la ngoma. Wanasema kwamba tuendelee kusikiliza naanzaje tu, lakini huu wimbo aliotoa hapana kabisa. Yaani mimi siuelewi tena. Wanasema kwamba mbona mbaya kiasi hiki jamani, Diamond kweli umeishiwa. Wanasema hamna nyimbo kwa kweli hapa, mbwembwe tu, yani mbwembwe mbwembwe nyingi, lakini ubunifu zero. Brother, acha mziki, fanya shughuli zingine, mziki umeshakushinda wewe. Wanasema Baba Levo unachezaje da, akaunti irudi jamani, nina mengi sana ya kuongea. Wanasema wimbo mbaya jamani, wimbo mbaya huu sijawahi kuona. Jamaa kachoka kweli, au puuzi gani tena huu jamaa anatuletea sisi. Baba Levo mwambieni ukweli, msimuogope bosi wenu, akizingua na nyie mnazingua. Anasema da, hii nyimbo ni ya kukimbilia jogging kiukweli bro. Naona haina tofauti na ile Baba Lao. Achia ngoma nyingine, tufiche makosa yetu. Ila hii ngoma umezingua sana kaka. Sina la kuambia zaidi ya kwamba umezingua, umezingua tena Mondi. Badilisha uimbaji wako. Wanasema kwamba Mondi inabidi upumzike hata mwaka mzima bila kutoa nyimbo, au utafute mwandishi mzuri, maana nyimbo zake ni zile zile za siku zote, tumeshazichoka kaka.